Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri. Pamoja na majibu mazuri hayo, napenda kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji huu bado kuna maeneo mbalimbali katika halmashauri mbalimbali katika mkoa wangu wa Ruvuma na maeneo mengine kwenye halmashauri nyingine maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Je, serikali ina mpango gani wa kuwachukulia hatua kali halmashauri ambazo bado wanawanyonya kwa kuwatoza ushuru wajasiriamali wadogo wadogo wote katika halmashauri zote zilizoko mkoani wa Ruvuma na maeneo mengine? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wafanyabiashara hao wadogo wadogo wanafanya biashara katika mazingira magumu sana, jua la kwao, mvua ya kwao, vumbi lao.
Kazi imeanza.
Je, serikali ina mkakati gani wa kuwawekea mazingira bora ili wamachinga hao waweze kuepuka adha hiyo wanayoipata?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Msongozi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi sote ni mashuhuda kwamba sheria hii ilipitishwa na bunge lako tukufu, na kwa vyovyote vile hakuna kisingizio chochote ambacho kinaweza kikatolewa na halmashauri eti kwa sababu wakidhani kwamba sheria ndogo ambazo wao hawajazipitisha zinakuwa zinakinzana kwamba hazitawaletea mapato. Naomba niwasihi wakurugenzi wote halmashauri zote, na jambo hili hata Mheshimiwa Rais amekuwa akilirudia, naomba niseme kwa mara ya mwisho, mkurugenzi yeyote wa halmashauri iwaye yeyote ambaye atapingana na maelekezo haya na sheria ambayo imetungwa na bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali hatutasita kumchukulia hatua.